Na kila mmoja ambaye anahudhuria hapa kwenye vipindi hivi, nitoe wito wa kuwakaribisha marafiki zako popote pale, wakaribishe tuweze kula na kunywa katika meza ya Bwana. Kabla ya kuingia kwenye maombi, yale maombi binafsi ya mtu mmoja mmoja, niweze kuuliza, kuna mtu yeyote katika somo la juzi na la jana ana swali? Aweze kunyosha mkono ili nimpatie fursa ya kuuliza, usije ukahangaika ukisema kuna mahali mchungaji amenichanganya. Unaruhusiwa kuuliza maswali, maana haya ni mafundisho, hizi ni semina. Usije ukachukulia kama yale mahubiri ambayo mtu haruhusiwi kuuliza swali. Katika somo la juzi na la jana, je, yuko mtu ambaye ana swali? Hii dunia tunayoishi, tunaishi kwa formulas. Tunaishi kwa kanuni. Na hizi kanuni haijalishi unazijua ama huzijui, zinafanya kazi. Nakupa mfano. Kinachofanya niongeza na habari hapa ya ukarimu kwa maskini, nikisema saidia maskini, kila napoenda nikiweka wakfu biashara ya mtu, siachi kumwambia, namwambia ninaondoka kwako, Bwana atakubariki, lakini kumbuka afuatayo, wakumbuke maskini, wakumbuke wajane, kumbuka kazi ya Mungu, mimi nimeondoka. Yote unayoyaona Mungu anapokazana tutoe zaka na sadaka, sio kwamba Mungu ana shida ya hela, ila Mungu anahitaji tuweze kupata matokeo ya sheria za asili. Nikiwa nimeshikilia nazi nikihitaji kuipasua kwa sheria hii hii ya asili, nitairusha nazi juu, itadondoka juu ya jiwe, itapasuka, napata nazi yangu nayotaka na kula. Lakini sheria hii nikimrusha mtoto wangu kwenda juu, akianguka chini anapasuka, anakufa. Sheria hiyo hiyo ya asili. Mungu anahitaji tutumie sheria za asili kwa faida. Kwa hiyo kila mtu uliyewahi kumsaidia kwenye maisha yako kwa moyo, nimesema kwa nini? Hicho ulichokifanya lazima kitakurudia kwenye maisha yako tu. Kila mtu uliyemfanyia ubaya, huo ubaya utakurudia. Hiyo hatuna amina. Hasa kuna sheria ya asili ya kuneutralize huo ubaya, hata kama uliufanya, unaupunguza makali. Ipo kwenye Biblia. Mkitaka niseme, sema amina. Mfalme alifanya maovu sana, ikafikia kiwango Mungu akatoa oda akatwe, aondolewe. Akaona mti mrefu unakatwa, kisiki kikaachwa. Ndoto ikamtisha, akamwita Danieli. Danieli, niambie maana yake. Danieli alipoona maana yake akatetemeka, maana mfalme amevunja kanuni ya asili. Badala ya kuwasaidia maskini na wajane, alikuwa yeye anawanyanyasa na kuchukua mali zao. Wale ambao wenye pesa wakidhulumu, anachukua zile pesa anawapa wengine haki ambao hawakupaswa kuwa na haki, kama vile mahakimu wanavyofanya na polisi. Ndipo sasa Mungu akatoa oda, anasema huyu ang'olewe. Mfalme akaota ndoto, Danieli akaijua, akamwambia mfalme, na kuambia namna ya kuneutralize ili asikupate mabaya. Ukisikiliza kanuni yangu utapunguza madhara ya matendo yako maovu. Akasema hivi, kuanzia sasa hivi nenda tafuta maskini ukawasaidie. Nenda angalia wote walioonewa watendee haki. Fanya mema, huenda utapunguza madhara. Freemasonry, Illuminati, Knight Templars, Skull and Bones, vyama vyote vya kishetani hawagawi hela, ila wanafundisha formula. Ndio maana unasikia kuna saa wamekusanya walemavu wanatoa. Si mnawahi kuona hivyo vitu eh? Unasema, ha jamaa anatoa kafara. Sio kafara. Formula inataka hivyo, ni sheria ya asili, haijui dini. Hiyo haihusiani na mbinguni. Yaani unaweza ukawa unaenda mbinguni, ila kama ni mchoyo utakufa maskini. Tuko sawa sawa. Kwa kuna hizo formula lazima uzijue. Kuna wakati utakuta mambo yako ya kiuchumi hayaendi kabisa. Usitafute mchawi. Piga simu nyumbani kwenu, msalimie mzazi wako, muulize una shida gani leo. Akikwambia hapa nina shida ya chakula hiki na hiki, mwambie nakutumia mara tatu yake. Kaa tu tulio utaona vitu vinafunguka. Kuna wale wengine mko mnanitazama, kuna ndugu zenu ni tegemezi kwenu. Kila saa anaomba msaada, kila saa anaomba msaada. Kuna saa inakukera mpaka inafika hapo unakasirika. Nikwambie, ukikuta amekuomba msaada ndugu yako wa damu moja na wewe, kanuni ya asili inasema endapo hakujificha kwa mtu wa damu moja naye, ipo kwenye Biblia, Yaani kama hukujificha, Mungu anasema huyu mtu aachiliwe baraka. Lakini kama alijificha kwa ndugu yake, ana cha kumsaidia lakini akakataa kwa kumuita ni kero, Mungu anasema mpigeni laana huyo mtu. Kwa ukakuta kuna ndugu yako wa damu moja anakukera kwa kuombaomba, anakukera kwa kuombaomba, usifikie kiwango cha kusema huyu ni ombaomba, mimi sitamsaidia tena. Hapana, huwezi jua ombaomba yake ndiyo inaleta hela kwako. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Hizi ni sheria za asili, huwezi kupingana nazo. Mungu atusaidie sana. Mungu alimtumia tu huyu bwana kuuliza maswali ili mpate na hivi azia. Hii ni bonus, sio somo la leo. Usijifiche na mtu mwenye damu moja na hata siku moja. Ila wazazi ni the best, wape saluti yao. Haleluya. Kuna jamaa mmoja alikuwa anafahamu kule kwetu, alikuwa mkorofi, ni jamaa linapiga, linapiga, yani ugomvi wake huwezi kuamulia. Ila baba yake akija akamwambia tu hey. Jamaa alisema baba, anambia acha kupigana, anasema sawa. Lakini huyo baba yake ukimwangalia hana nguvu hata kidogo. Yuko tu mzee amechoka kabisa, lakini anakuambia usicheze na huyu. Sasa shida wa Kristo wanashindwa kuelewa tofauti ya sheria za asili na wokovu. Yaani mbinguni unaenda tu, hiyo haina mjadala. Tushajifunza jana hapa, ni kwa haki ya Kristo Yesu. Ukitoka hapo sasa ndipo Yesu, unajua Ukristo una faida kiukweli kabisa mbele za Mungu aliye hai. Hatukupaswa kuwa maskini tulivyo. Ukiangalia nondo ambazo zipo kwenye hii kitabu, hatukupaswa kuwa maskini. Hiki ninachokufundisha hapa kipo kwenye Biblia. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Simple. Anayemdharau baba yake na mama yake kufa anafanya nini? Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa. Tafsiri nyingine inasema uwe na heri na miaka mingi. Iko hapa. Kanuni nyingine inasema akupigia shavu hili mgeuzie. Adui yako akikuomba maji mpe. Kwa kuwa kwa kufanya hivyo anajipalia makaa wapi? Sisi tunasema nunda nunda. Alininyima na mimi nafanya nini? Haiendi hivyo. Hizo ni kanuni za asili. Mpaka wakati Yesu anafundisha hizi kanuni, alikuwa anawaita wanafunzi wake kwa siri. Alikuwa hapendi wengine wajue, kwa sababu anajua hawa wakijua hizi siri watatumia vibaya. Akaita wanafunzi wake akamwambia, njoni nyinyi niwafundishe siri za ufalme. Akamwambia ufalme wa Mungu uko hivi na hivi. Baadaye mwanafunzi mmoja akakereka akamwambia, mbona ukiwa na makutano unaongea kwa mafumbo, ila ukiwa na sisi unaongea waziwazi? Yesu akamjibu akamwambia, ili kusikia wasikie lakini wasielewe. Hata nyinyi mnaonisikiliza hapa, nawapa chakula cha watoto, sio cha wote. Hiki ni cha watoto wa kifalme. Mlisikia hapa jana na juzi nilikuwa nawapigia kelele, naambia hakikisha huondoki duniani kabla hujajenga nini? Mnakumbuka hicho kitu eh? Nenda kaangalia katika Uislamu, kati ya sifa ya Muislamu ni kujenga msikiti. Nenda kaangalie kwa Wakristo wanaitwa Orthodox, wale wa Kigiriki wale. Barabara ya Iringa hii ukipita mpaka Mbeya utakuta kuna makanisa kibao yako barabarani, hata watu hawasali. Japo kwao ni imani kwa matendo ya kwamba ili mzazi wake atolewe purgatory, ambao hatuamini hicho kitu kwamba kuna sehemu ya kuteswa, lakini angalau wanatuonyesha moyo fulani wa kanuni za asili, tukizifuata zina matokeo yake. Haleluya. Usijinenee mabaya, yanatokea. Yaani unaweza hujambo unasema hey, heri ya jana. Sheria ya asili inasema amejitakia matatizo, tutafanya nini? Tutampa. Kwa unakuta kila unachofanya hakiendi. Kila ukigusa, sasa mimi na shida gani? Kwa sababu umejinenea we mwenyewe. Sasa mchungaji, tusemeje? Jibariki.
Nione hivi uniache. Kuna saa najiwekea mikono kichwani mwenyewe. Yaani nasema kabisa, we David Mmbaga, leo nakubariki kwa jina la Bwana. Mambo yako yanyooke. Mungu atusaidie sana. Somo la leo, kwa sababu ya muda naomba niende direct ili tukitoka hapo tutaingia kwenye yale maombi yetu mwishoni. Ikiwa unaandika, unaweza ukaandika maneno haya: kwa nini wengi wanashindwa katika maisha? Kwa nini wengi wanashindwa katika maisha? Ukibahatika kuangalia somo ambalo nimelifundisha nikiwa kanisa la Mwenge, ukiingia YouTube au ukaingia kwenye ile channel ya watu wa Mwenge utaliona kuna baadhi ya vitu ambavyo ni kama mwendelezo wa hiki ambacho nakwenda kukifundisha leo. Nimeanza kusema maisha ni kanuni, maisha ni formula, lazima uzizingatie, na kila kinachohitaji kutumika kwenye maisha Mungu ametufundisha, kipo kwenye Biblia. Ni sisi wenyewe tu ambao tunashindwa kuvifuatilia na kuvifanyia kazi. Hivi karibuni na semina ambayo naomba Roho Mtakatifu anisaidie niweze kuitoa kwa wakati, pia itakuwa online ya kama siku 14. Nitakuwa naongelea kanuni za kibiashara za Kiyahudi. Kwa nini hawa jamaa kwenye biashara wameshikilia dunia mpaka hivi tunavyoongea? Hakuna mtu anayewabiti wale jamaa mpaka hivi tunavyoongea. Nenda CNN utakuta CEO ni Myahudi. Nenda angalia makampuni makubwa. Mpaka nilishtuka, nilijua kwamba Al Jazeera kwa mirengo yake ile itakuwa ni ya Kiarabu pase. Lakini baada ya kuchunguza kwa kina, shareholders wakubwa ni Wayahudi. Nenda ukaangalie masuala ya kijeshi. Amerika inaendelea kumkumbatia Myahudi mpaka leo kwa sababu inajua uwezo wake ni mkubwa wa kijeshi. Na rafiki yangu anakuja ananisema sana. Yeye ni mwanajeshi wa Kiisraeli. Mara nyingi akija hata muda wake akija hapa Dodoma huwa ananisema sana. Ananisema kama Mtanzania. Akipanda pale juu Udom pale, huwa anasimama pale anaangalia anasema, huu upepo mmeufanyia nini? Unapiga hapa. Hakuna kitu mmefanya na huu upepo. Juzi alicheka sana, samahani kwa kusema hivi, wengine najua mko hapa viongozi wa serikali. Juzi alicheka sana alipomwambia tuna changamoto ya umeme kwa sababu hatuna maji. Akaniuliza, hamna maji? Nategemea maji yapi? Nikamwambia, najieleza kwa ujasiri wote kabisa. Namwambia tuna sijui bwawa liko hapo, nikaeleza. Akaniambia mna mkataba na Mungu kwamba ataleta mvua? Nikamwambia hatuna. Mwisho aliongea maneno haya mazito kabisa. Akasema, ninyi maisha haya mazuri yanawaponza. Tuko sawa sawa eh? Haya maisha mazuri yanafanya nini? Ndugu yake yuko hapa hapa Dodoma hii tunayoiongea hii. Analima zabibu huko porini katikati humo. Ndani kabisa huko. Ardhi wakitazama ni ya maana kabisa. Sisi tunaiona haifai. Tunalaani ardhi yetu wenyewe. Nitazame hivi uniache hivi hivi. Sijisikii vizuri hata nikisikia mtu akilaani nchi. Yaani hii nchi sio ya kulaanika. Hii ni nchi ya kusema lazima tutengeneze ubongo wetu vizuri, tuitumie inavyotakiwa hii nchi. Hii nchi ina kila kitu. Wanauchumi mlioko hapa mnisikiliza, wanauchumi wengine kule kwenye mitandao, mnaelewa dunia jinsi inavyokwenda sasa hivi. China ina kilio kikubwa sasa hivi cha chuma. Chuma imekwisha. Na wanaitumia kwa kutengeneza vitu vingi. Magari yetu yote haya injini ni chuma. Magari yaliyoanza kutokea miaka ya 2005 kwenda huku, asilimia kubwa ya chuma imeondolewa kwenye engine. Kwa sababu chuma hakuna. Njoo hapa kwetu tunavyoongea kwenye hili taifa hili zuri la Tanzania. Ingia hapa maeneo yetu ya sijui ni Njombe kama sijakosea huko. Kuna limlima lina chuma hapa. Ukienda tu pembezoni Hatua chache kuna makaa ya mawe. Ama makaa ya mawe unaweza ukayachukua ukayatumia katika habari ya kulainisha hiki chuma. Huna haja ya kutumia umeme mwingine wote. Inatosha kabisa kabisa. Lakini issue iko wapi? Mataifa yote ambayo mmeyaona yametuzidi, ambayo tulikuwa level moja. Nenda kaangalia Korea, nenda kaangalia Uchina, kaangalia kote, walipitia shida kubwa ikawafunza. Siku tukinyooshwa hivi tutaamka usingizini. Hivi. Moja ya sababu ambayo inafanya watu wengi wanafeli kwenye maisha ni kwa sababu hawakujiandaa kukabiliana na mambo. Wote ambao mnashughulika na syllabus za shule katika shule zetu kuanzia primary mpaka sekondari. Nasema tu mimi sio mwalimu kitaaluma, kwa hiyo msije mkasema natoa ushauri wa kitaaluma. Mimi sio mwalimu kitaaluma. Lakini rudini mkaangalie tena syllabus ya mathematics ambayo inatumika sasa hivi, ya hisabati sasa hivi kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Nenda ukaiangalie tena upya. Nenda kaichunguze. Na syllabus ambayo walijifunza kina Mzee Kuboja miaka iliyopita, hisabati hiyo hiyo, utagundua hisabati ya sasa imerahisishwa ili kumfanya mtoto ajijue kwamba anajua hesabu ili hali hajui hesabu. Na hawezi kukabiliana na mapambano ya kiuchumi yanayokuja huko mbele. Kama sasa hivi hapa nikichangamsha watu tu niwaambie jamani, 20 mara 5 toa 3 gawanya kwa 4 mara 7, wanashika kalkuleta. Anaangalia kalkuleta iko wapi? Kalkuleta iko wapi? Mafundi cherehani mnaonitazama, wale wa wakati huo, wale wazee walikufundisha wewe kazi. Mimi niliwahi kupimwa kaptula yangu ya kaki ya shule ya msingi, kaptula yangu ya kaki. Yule babu aliyenipima kila kitu anaweka hapa, anachukua tape measure tu, zina zote, hana haja ya daftari pembeni. Amepima, ameshamaliza, anakuambia nenda, ndipo anahamisha. Yaani anatoa hapa anapeleka wapi? Wa leo. Anaweza akaandika akaandika, baadaye kiuno hivi kilikuwa ngapi? Hebu turudie tena. Sasa si umenipima hapa sasa hivi? Mungu atusaidie sana. Huwa nikiongea na ndugu zangu wa rika la kina Doto, huwa nawaambia jamani, acheni chai. Sukari inaua ubongo. Acha hii kitu kabisa, usiipende. Siku hizi madaktari wanaongelea, waliokaa hapa wanaongelea habari ya ugonjwa wa kisukari ambao unaitwa type 2. Kisukari cha pili. Lakini hujui kwamba kuna kisukari cha tatu kimegunduliwa hivi karibuni, ambacho kwa muda mrefu kilikuwa kina jina linaitwa dementia au Alzheimer. Lakini kwa miaka hawakujua kwamba kumbe ni kisukari kingine kimehamia kwenye kichwa. Unajikuta umeingia chumbani kwako, moja ya dalili, unaingia chumbani kwako huyo pu pu pu, kishafika pale ule, hivi nilikuja kufanya nini hapa? Sasa huyu mmoja wakati nafundisha alinichekesha, anasema, Pastor, hicho kitu mimi kikinikuta narudi kule nilikotoka, nianzie hapo, labda nitakumbuka. Naweza hivi wakati natoka hapa nilikuwa naenda wapi? Ndio hali tulionayo. Toka hapo njoo kwenye maisha ya kiroho. Kwa nini makanisa yetu yamepoa kabisa? Hatujui kipaumbele cha kiroho. Yaani hujui kwamba uanze na nini umalize na nini. Profesa mmoja aliingia darasani. Ni mtaalamu wa masuala ya ujasiriamali na masuala ya uwekezaji kwa ujumla. Alipoingia akaja na jagi la kioo. Akachukua lile jagi, akachukua mawe, akayajaza ndani ya lile jagi la kioo. Akauliza wanafunzi, akamwambia, je, jagi limejaa? Wanafunzi wakasema ndio, maana lilijaa mawe mpaka juu, mengine anayapanga huku juu. Wanafunzi wakasema jagi limejaa. Profesa akatoka nje akachukua mchanga akamwaga tena pale.
Kafika mpaka juu kabisa. Akauliza wanafunzi, je, jagi limejaa? Wakaanza kusita. Mara ya kwanza walisema limejaa, lakini mchanga ushapata nafasi. Wengine wakasema limejaa, lakini hawakumalizia kabisa limejaa. Umewahi kuona ile style ya darasani ambayo unaambia mwenye jibu anyooshe mkono? Mnanyoosha. Yaani ili ikitokea umechaguliwa useme nilikuwa najikuna. Profesa akachukua maji, akajaza tena. Maji yakaanza kuchukua nafasi. Mwanafunzi mmoja akamwambia, akamuuliza profesa, maana yake nini? Profesa akasema, wewe hapo mwanafunzi niambie, unafikiri lengo langu la kufanya zoezi hili ni nini? Yule mwanafunzi anasema, huenda unatufundisha ya kwamba hata kama tufanyeje, tunayo nafasi fulani kwenye maisha yetu ya vitu vingine kuviweka bado. Profesa akamwambia, umekosa. Sasa, nimekosa. Sema, umekosea. Maana yako nini? Nasema, maana yangu ni hii. Lazima kwenye maisha ujifunze kipaumbele. Jua kuweka vitu vikubwa kwanza, ndipo ufuate vitu vidogo. Haleluya. Haleluya. Sikiliza kile ambacho Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko 3:14. Marko 3:14. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, kwamba awatume kuhubiri. Hilo fungu liachwe tu na hapo juu mlitazame hilo, kuna vitu natamani uweze kuviangalia. Angalia, akaweka watu 10 na ngapi? 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri. Jambo la kwanza, akaweka watu 12. Jua kuna wakati wa kuweka. Haleluya. Kilichofanya Yusufu awe na nguvu Misri ni kutofautisha nyakati. Akamwambia mfalme, Mungu amekuonyesha mambo. Kuna miaka 7 ambayo inakuja ina shibe, na kuna miaka 7 ambayo inakuja ina njaa. Lakini yeye mfalme, jichagulie mtu ambaye ataweza kutumika vizuri kwenye miaka 7 hii. Aitumie vizuri hii miaka 7, ili wakati wa njaa unapokuja utakuwa una kitu ulichokiweka. Vijana wote mlioko hapa mnisikiliza, ambao bado Mungu amewapa umri mdogo, wakati wa ujana ni wakati wa kuweka, sio wakati wa kutumia. Hakikisha wakati wa ujana wako unaweka. Wote unaowaona wanafurahia uzee wao ni watu ambao walijua kuweka wakati wa ujana wao. Usimalize nguvu zako wakati wa ujana wako. Tunza, zitakusaidia baadaye. Ni kweli unaambiwa kwamba fanya kazi kwa bidii, na mimi nawaambieni hivi, fanya kazi kwa akili. Haiwezekani wewe una masaa 3 ya kulala, masaa mengine yote uko busy na kazi, masaa 3 ya kulala peke yake ndio unayolala, alafu utarajie kuwa na nguvu uzeeni. Nilimsikia Bwana Steve Harvey, yule mchekeshaji lakini pia ni activist mzuri sana kule kwenye nchini Marekani, akiongea akiwakazania watu, anaambia msipende kulala masaa mengi, hakikisha unalala masaa machache ili ufanye kazi kwa bidii. Akaongea, nilipomsikiza akasema ninakukubali, lakini katika hili mkasi, pata muda wa kupumzika ili upate nguvu ya kufanya kazi. Haleluya. Haleluya. Hizi simu janja hizi ni kati ya vitu ambavyo tunaviita energy drainer. Simu janja zinafyonza nguvu. Unajikuta muda wote umeiangalia. Jinsi unavyoendelea kuiangalia unafyonza nguvu. Ndio maana unajikuta baada ya pale unajisikia kulala, umechoka. Na mwingine anapata madhara mengine tofauti, yako tofauti. Mwingine badala ya kusikia usingizi anakosa usingizi completely. Kwa mtu anakuambia napanda kitandani, nikifika hapo nang'aa macho we mpaka saa 9. Unajimaliza. Vijana, jua vyakula vinavyomaliza nguvu zako.
Nikishaongea hivi, wale ambao ni Wakristo wanasema usitaje pombe maana si hatunywi. Na mimi nasema hivyo, ni kweli hamnywi pombe, na mimi nakubali, lakini najua wapo wanaokunywa. Lakini ujue pombe haikuongezei chochote, zaidi sana inakumaliza nguvu zako. Lakini ukitoka hapo we hunywi pombe, lakini unakunywa kitu kinaitwa energy drinks. Unajua ni kafeini kiasi gani ipo kwenye Red Bull? Unajua kafeini kiasi gani ipo kwenye kile kinywaji kingine unakifahamu cha hapa hapa kwetu nchini? Sitaki kukisema kwa sababu sitaki kuharibu biashara za watu. Unajimaliza wewe mwenyewe. Yesu alijua cha kufanya, akasema na watenga hawa kwanza. Aliwatenga wale watu akawaita. Lakini kuna kitu cha pili akakifanya, anasema wapate kuwa pamoja naye. Nitaongea hapa na wazee wa kanisa katika hili, nitaongea na waimbaji, nitaongea na wainjilisti, nitaongea na wachungaji. Kabla ya kwenda kuhubiri, kabla ya mzee wa kanisa kwenda kwenye baraza la kanisa, kabla ya siku ya Jumatano kusimama hapa na kuanza kuhubiri watu, kuna kitu unatakiwa ukifanye kwanza. Kabla Yesu hajatuma mtu yeyote kufanya kazi, alihitaji huyo mtu awe na yeye kwanza, ndipo aende kufanya kazi. Waimbaji, kabla ya kusimama hapa mwanze kuimba, tafuteni muda wa kuwa na Yesu kwanza. Najua kwaya zikianza mazoezi, kuna wakati mnasema tusome andiko alafu tuombe. Ile kitu ni nzuri kabisa, lakini kwa kadri mnavyoifanya kuna saa inabadilika, inakuwa kama tamaduni, haina nguvu ya kiroho tena. Ni kwamba tumezoea kabla ya mazoezi lazima tusome neno na lazima tusome kidogo, tuombe, tuingie kwenye mazoezi. Inazoeleka mpaka inakosa ile nguvu ya kiroho. Lakini nitaielewa kwaya ambayo siku moja atasema leo hatuna habari ya kufanya mazoezi, tunakwenda eneo la porini mahala fulani, tunafanya maombi, ni sisi na Mungu atupatie nguvu ya kumtumikia. Hiyo kwaya ikisimama hapa ikiimba, wakati wao wanaimba hapa, kuna mtu anapona ugonjwa kule. Maana nguvu walio nayo sio ile ya entertainment. Hawapo kwa ajili ya kustarehesha, wapo kwa ajili ya ibada. Mhubiri yeyote wa injili unanisikiliza, mwinjilisti, mchungaji, mzee wa kanisa, Mungu amekupa karama ya kusimama mbele za watu ili uweze kuhubiri. Sikiliza, usije ukakanyaga kwenye mimbari kabla hujawa na muda na Yesu. Tena formula iko, kanuni iko hivi: unavyokuwa na muda mrefu zaidi na Yesu, ndivyo unapata muda mdogo sana wa kuandaa mahubiri. Kama hujaelewa sema rudia. Ukiwa na muda na Yesu wa masaa 3, uko na Yesu, masaa 4 na Yesu, uko na Yesu, mnaongea, mnapiga story, Yesu anakuambia kwako, mnaongea, ni marafiki. Una uwezo wa kuandaa hubiri ndani ya dakika 10 ambalo unaweza kulihubiri hata masaa 3. Na hakuna atakayekuambia nimechoka afunge hubiri hilo. Hakuna anayekuambia hicho kitu. Kwa sababu kila mmoja anayesikiliza neno linatoka kama vile limechongwa, linakwenda kujenga. Nasema hivi kwa sababu nataka hata siku moja ukiona kuna chema kimetoka kwenye mimbari, sio huyo mtu, ni Mungu anayeongea ndani yake. Watunzi wa nyimbo, tunatunga nyimbo. Ni kweli Mungu anakupa mafunuo, unatunga wimbo kabisa. Lakini sikiliza, mtunzi wa nyimbo, we ni mhubiri wa injili. Kuwa na muda na Yesu. Haleluya. Haleluya. Leo kuna bwana mmoja amenipigia, nilikuwa na baadhi ya watu hapo tulikuwa tunaangalia mambo fulani huko. Akaniambia, mchungaji, nimekutafuta sana, nimekutafuta mno. Uko wapi? Nikamwambia bwana, niko likizo. Akaniambia, hasa mchungaji unaenda likizo kondoo wakifa? Kondoo huku wanaumia. Nikamjibu tu kwa upole, nikamwambia mchungaji naye ni binadamu. Na yeye anachoka. Na yeye kuna saa inabidi apate nguvu mpya. Lakini nilijifunza kwenye Biblia, wanafunzi wa Yesu walikuwa wanapiga kazi, wanapiga kazi. Yesu akawatazama, mwisho akamwambia, njooni hapa mpumzike. Tena akamwambia peke yenu. Niwaambieni ndugu zangu mlioko hapa, chochote kizuri cha kiroho nitakachokipata kwenye maisha yangu siwezi kukitunza, Lazima nitashare na watu ili ukakifanyie kazi uone matokeo ya huyu Yesu alivyo mtamu. Chochote unachokifanya, iwe ni biashara, wewe ni mwalimu, wewe ni mtu wa mechanic kama mzee wangu pale, kazi yote unayofanya, muda na Yesu ukiwa nao, utakuwa na muda kidogo wa kazi zinaenda faster. Nilitoa ushuhuda wakati niko nadhani ni kambi la Busweru kama sijakosea. Kuna dokta mmoja ambaye ni rafiki yangu sana, yuko Muhimbili, ni mtaalamu wa kina mama, anafanya maupasuaji makubwa sana, lakini ni mcha Mungu wa ajabu sana. Kuna operation zinakuja ngumu na nzito, wenzake wanakaa kwenye jopo la madaktari, wanajadiliana tufanyeje, wenyewe wanaambizana kwamba hiki ni kitu kizito, hapa tunacheza bahati nasibu. Yule bwana akishaona kwamba wataalamu mabingwa wote wanaogopa kile kitu, yeye anaingia kwenye kufunga na kuomba. Na kuna siku alifanya operation ya kutisha kabisa, wenzake wakamwambia mwache mgonjwa akafie nyumbani, ukigusa atakufa. Yule bwana akaenda akaomba, Mungu akamthibitishia, akamwambia nenda ukafanye operation na huyu mtu hatakufa, ila atatoa damu sana, kwa hiyo ujiandae na damu ya kutosha. Vile vile Mungu alivyomwambia, ameenda kufanya operation, akafanya uzembe wa kuandaa damu ya kutosha. Wakati anafanya operation damu ikatoka nyingi, ndipo akumbuka sauti ya Mungu iliyomwambia andaa damu ya kutosha. Akaambia nesi, kimbia. Nesi akaleta damu, akaweka pale, wakamuokoa mgonjwa. Huyu ni mtu ambaye anajua na taaluma yake yote kuna Mungu. Mwingine ni injinia, alikuwa anatengeneza barabara hizi za kutoka Morogoro nadhani kuja ukanda huu. Kuna eneo fulani hapo mbele, kila walikokuwa wanafika wanafanya kazi, yani kazi haiendi. Kazi ambayo ingeisha labda kwa muda wa siku 14, wanashangaa wamepiga mwezi mzima. Na anasema mchungaji, hata hatushtuki tumekaa mwezi mzima. Lakini tunashangaa serikali ikiforce, mbona mmechelewa hapa? Anasema unajitetea kwa kila namna, lakini baadaye unawaza hivi ni ujinga gani huu? Anasema lakini cha ajabu, mainjinia wakifika site wanajikuta tu wapige story. Yaani tu wanajikuta automatic wanapiga story na zinanoga. Sasa nakumbuka siku hiyo amekuja pale ofisini Itega, ndio akanisimulia akamwambia sasa tufanyeje? Anasema ndio nimekuja sasa uniambie kitu kama hiki tunafanyaje? Maana nakaribia kukunyimwa tenda sasa baada ya hapa. Maana faili langu kule nitaonekana mimi ni mzembe. Ila hiki kitu nimekiona ni cha kiroho. Nikamwambia sasa ngoja nikwambie, formula hazifanani. Kila mtu anaongozwa na Mungu kivyake. Ila mimi nakwambia hivi, nenda pale usiku. Tuko sawa sawa? Kwani wale watu wanaenda saa ngapi? Na we nenda hapo usiku kwenye hilo daraja ambalo linasumbua. We ni bosi, lile eneo ni la kwako, hakuna atakaye kuuliza. Walinzi wako hapo, ambie na mimi nimekuja. Ukifika hapo ingia pale pale, usihangaike na mengi, dai ahadi. Na ahadi moja inasema hivi, mahali nyayo zenu zitakapokanyaga patakuwa penu. Mwambie Bwana, hili daraja nalimiliki sasa hivi, na kama nalimiliki na wewe unaishi ndani yangu, wewe ndiye unayemiliki. Fanya hivi kwa utukufu wako, ondoka. Unajua tuna changamoto ya imani, ndio maana somo letu la kwanza tulianza na mambo ya imani. Akaniambia pastor, hivyo tu. Nikamwambia hivyo. Ondoka. Huniombei? Nikamwambia hapana. Pastor, hata mkono huniwekei. Nikamwambia kama unataka, lakini sioni sababu. Akaondoka kwa shingo upande. Akafika pale akafanya ndivyo muelekeza. Asubuhi akanipigia simu. Lakini simu anavyoongea unamsikia ni mtu aliyekata tamaa kabisa. Pastor, nimefanya vile ulivyoniambia. Nini kingine cha ziada? Yaani kana kwamba kile ulichoniambia hakijai kikombe. Nikamwambia songa mbele. Tuna tabu moja. Sitaki kukulaumu unanitazama. Huwa tunawakumbuka wachungaji kwenye shida. Mambo yakinyooka utamkumbuka pastor wakati kuna janga lingine tena. Ndipo unakuja pastor, awamu ile tulivyoomba Mungu alijibu. Sasa nimekuja na lingine. Yule bwana akapotea, sikumuona tena. Mungu jalia tukakutana Morogoro. Tumeshuka kwa wale wala chakula pale, mnaelewa, ambako huwa tunalishwa chakula bila kupenda, kwa sababu umeona wenzako wanakula unajikuta na unanunua.
Basi nikashuka nashangaa jamaa huyo hana yeye. Pastor, habari za siku nyingi nzuri. Bwana vipi ile kazi? Sasa nilishakabidhi. Mbona hukusema? Asa, mimi nilivyoona yamenyooka. Nikasonga mbele. Kwa nini nimetoa hiki kisa hapa? Wewe unayenitazama, hakuna kitu cha kwako chochote ambacho sio cha kiroho. Naongea na watu au na binadamu. Yaani kuku unaowafuga wewe ni wa kiroho. Yaani kuna saa adui ataamua kushambulia kuku wako, hana shida na kuku, ana shida na wewe. Mungu atusaidie sana. Sasa tufanyeje? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Haya mengine yote mtafanya nini? Shida tumeanza sisi na mazidio. Yaani ukishakuwa na Mungu, hivi vingine vinakuja automatic. Kuna mahali anasema Isaka akabarikiwa, mahali alipopanda mbegu moja zikaota 100. Nyie ni mashahidi, kuna wakati unapata hela lakini zinaisha hujafanya kitu cha maana. Kwa hiyo kama utajiri ungekuwa ni hela, kuna watu mikono yao imepitisha hela nyingi kweli kweli. Na ikatokea unapiga mahesabu mwisho unasema hivi zote hizi zilipitia kwangu, lakini hakuna cha maana ulichokifanya hata kidogo. Ni kwa sababu hujui ya kwamba kuna mambo ya kiroho katika kila unachokifanya. Ngoja nikwambie kuhusu kujenga nyumba. Kuna watu nyumba unayotaka kujenga wewe imeishia kwenye msingi na hutoboi. Kila ukiwaza kujenga ile nyumba, na hata kama una pesa kabisa zimetosha, ukasema hizi naenda kusimamisha nguzo pale. Ile unawaza kwenda kuweka nguzo, pesa zinapukutika, kuna kitu kinaingia, kinaingia, kimeingia, mtoto wa fulani ni mgonjwa, kuna huyu tena amekuwa mtoto ameteguka, huyu alikuwa amekaa sijui sehemu gani, imekuwa hivi operation. Pshu. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Hujasoma andiko linasema Bwana asipojenga, anayejenga fanya kazi. Mfalme Daudi, kila ni chuma kingine, kila nikisema lazima nikiseme. Akamwambia Mungu, nitakujengea nyumba. Mungu akamwambia Daudi, Nathan nenda akamwambia Daudi, nimefurahia hakuna mfalme yeyote ambaye amewaza hili wala muamuzi, ila mwanangu Daudi amewaza kunijengea mimi nyumba. Nenda ukamwambie yeye hata nijengea nyumba, maana kwanza mikono yake ina damu sana, mtoto wake hatanijengea, ila mimi nitamjengea Daudi nyumba. Ndiyo ndume pekee mpaka sasa hivi ambayo kule mbinguni ina mtaa wake. Unaposikia Samora Street, huyu jamaa ana heshima mpaka mbinguni. Ile Sayuni ni mji wa Daudi. Alijua siri. Unaishi nyumba ya kupanga, nitazame vizuri hapa. Sio mpango wa Mungu. Tuambizane ukweli tukiwa tumetazamana macho. Sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ilikuwa ni hivi, wewe umiliki ya kwako. Lesoni ya juzi mmeisoma hapa akiongelea habari ya Yerusalemu mpya, lakini akiongelea habari ya mbinguni. Watajenga nyumba na watakaa ndani. Ndio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu sio wewe uteswe na mtu anakuja kudai kodi, unapata pressure. Asubuhi siku ya Sabato unaenda kanisani, ukimuona tu boda boda imepaki hapo ya baba mwenye nyumba, baba Mungu, unaanza maombi sasa kama ya kichawi, mfumbe macho baba asinione. Sasa unaweza kusema mchungaji, sasa nifanyeje? Kabla hujawaza kujenga nyumba, jenga nyumba kiroho kwanza. Unajengaje nyumba kiroho? Ni kwa kupiga magoti na kufanya ibada kwa Mungu atakavyokuongoza. Haya mambo ninayokufundisha sio formula za kichawi. Mchawi ndiye atakwambia choma hiki, fanya hivi. Hiki ninachokuambia hakifanani. Mungu atamfunulia huyu staili yake ya kuomba, atafunulia huyu staili yake ya kuomba, kila moja kwa staili yake na zote zinakubalika. We piga tu magoti, mwambie Mungu, nimechoka kukaa nyumba ya kupanga. Cha kwanza mpe hiyo habari, nimechoka. Wewe unakimbilia kujenga kabla hujamwambia baba yako.
Kizazi hiki cha vijana sasa hivi hakiwezi kujua yale maisha ya zamani ya wazee wetu. Mtoto wa kiume anakaa nyumbani, hata kama umeoa unakaa nyumbani kwa muda kidogo, kwa makabila karibia yote. Lakini baada ya pale mzee wako anakuambia, kama we ni wa mwisho ndio utakayekaa hapo siku zote. Yaani mimi ingekuwa kule Upareni, mimi natakiwa kukaa hapo hapo wazee walipo hapo hapo. Lakini mara zote mtoto anapoenda kuishi kwake popote pale, iwe ameoa au hajaoa, kwa mila za Kiafrika huwezi kwenda kujenga bila kuomba ruhusa kwa baba yako kwanza. Mzee, nimeamua nikajitegemee. Mzee ndiye anayekuambia katika mashamba yetu nimekupa wapi. Na mimi nakuuliza, hapo unapoenda wewe kujenga, Mungu amekupa, una uhakika umepewa? Au unafikiri kwamba kwa sababu una hela mfukoni ukanunua kiwanja ndio imekuwa yako? Kuna saa utanunua lakini sio cha kwako bado. Ndio maana kila unachokiweka hakiendi. Unaenda kufanya biashara mahala, umeona ni kibanda kizuri kabisa, frame iko eneo zuri kabisa, utaweka biashara yako. Lakini kuna watu wanatoka hapa, wanavuka ya kwako, wanaenda kwa mtu mwingine ambaye ana bidhaa duni kuliko wewe. Mwisho unasema hivi, kwa nini hawaoni hapa? Na mimi nakuuliza, hapa ni kwako kwanza? Una uhakika ni kwako kwanza? Kabla, huenda ikawa hukufanya maombi kabla ya kuanza biashara yako. Na hivi unanisikiliza, uko kwenye biashara yako, usijiingize kwenye hatia. Fanya maombi sasa. Wakati uliokubalika ni lini? Fanya sasa hivi hapo. Kila kitu chako ni cha kiroho. Haleluya. Sasa hivi naongea na Dr. Rafiki na maprofesa wengine walioko hapa. Wanafunzi wako nao wafundisha wale. Unaweza ukaamua tu siku moja, umeshika yale makaratasi yao, iwe ni ya mitihani, iwe ni nini, vyovyote vile, iwe ni ile rokoi unayo yote pale, unamwambia Mungu, katika hawa ulionipa niwafundishe hii kozi, asifeli hata huyu hata mmoja. Unajua kwa nini nasema hivi? Dr. Rafiki, nimekutana na wanafunzi ambao wana disco, lakini sio kwamba ni mjinga, lakini anapambana na nguvu za kiroho, hazijui. Ni smart, ana akili kabisa. Lakini kuna mtu tu alimwambia hutoboi, na akaamini. Kwa huku profesa kama Rafiki anasema mimi nitachukua taratibu zangu, amedisco. Si ndivyo inavyokuwa eh? Eti utaenda kumwambia academic ya mwanafunzi wangu ana changamoto za kiroho, utaambia umekuwa pastor. Hawatakuelewa. Labda itokee bahati ukutane na academic naye ambaye anajua mambo ya kiroho. Mungu atusaidie sana. Usiwekeze mahali bila kujua kitu cha kwanza, kipaumbele cha kwanza, Mungu. Haleluya. Usiingie mkataba wa kibiashara na mtu yeyote, hata kama unaona unalipa kiasi gani. Usijiingize kwenye mkataba kabla ya kumuhusisha Mungu kwanza. Nitaongea kwa lugha ya mafumbo. Mimi kuna kitu nilikipenda sana. Nikafika nikakitazama nikakipenda kabisa. Na nikakubaliana kabisa biashara na mtu kabisa. Ule usiku nikaenda kuomba. Nikamwambia Mungu, wewe ni baba yangu, unajua tunaongea vizuri na unajua wasikufichi mambo na kuambia cha ukweli cha moyoni, sikufanyia unafiki. Kile kitu nimekipenda kutoka moyoni. Ila wewe unajua kuliko mimi. Ila mimi nakupa ishara moja tu. Kama hakinifai, kesho kiharibike. Kesho yake nikafika tumalize biashara, yule bwana anambia, kuna bwana hapa amekuja, sio amegusa hiki, sio amefanya hivi, ametuvurugia mashine yote. Nikasema ungefungua macho unione nilichokiomba jana, ungenitoa kwenye ofisi yako. Ndugu zangu, haya nayowaambia mkaenda kuyafanyia kazi, mtaona jinsi mambo yanavyokuwa. Ila tunakupa tahadhari ifuatayo. Usitarajie kwamba unapoanza kufanyia kazi haya mambo yatakuwa rahisi. Kila utakapoanza, adui ataanza kukuonyesha kwamba hii formula haifanyi kazi, ili uchoke, uache.
Nazunguka maeneo mengi. Mimi ni mshiriki wa hapa lakini nasali mara chache. Nazunguka nakutana na vitu huko. Mwaka huu nimezunguka, nimeenda maeneo hayo ya dhahabu sana huko nimeenda, na mwaka kesho pia nitaenda tena huko. Tunaenda kwenye machimbo, unasikiliza watu wanapokusimulia. Mmoja ananiambia, "Pastor, nilikusikia ukihubiri kabisa. Ukaeleza habari ya rafiki yako ambaye alienda alifanywa hivi kwenye dhahabu, akafanya hivi na hivi, dhahabu ikatoka. Nimefanya vile vile lakini sijapata kitu." Nikamwambia havifanani. Baada ya kufanya maombi ya kina, nikamwambia hata mimi sijui kwa nini Mungu hakujibu, ila ukimwomba Mungu atakufunulia tu. Akaniambia mimi nitamsikiaje akiongea? Nikamwambia hata mimi sijui. Yeye ana staili zake, anajua atakusemeshaje. Ila we mwambie Mungu, nimekuomba sana, bado naona mauzauza kwenye mashimo yangu. Mchanga unakusanywa kabisa hivi. Wakiweka kipimo, dhahabu inaonekana ya kutosha. Wakiingia kwenye kuchenjua, hakuna kitu. Hii ni nini? Sasa pastor niombeje? Nikamwambia hata mimi sijui, ila mwambie Mungu. Na kwa neema ya Mungu, kabla sijaondoka kwenye makambi haya ya Nyamongo, nilikuwa niko Nyamongo wakati huu, Bwana anaweza kuambia kitu na wewe ukaja kuniambia. Kabla sijatoka pale anakuja, anaambia pastor, nikwambie kitu majibu nimeyapata. Ukikuta mwanaume wa Kikuria analia machozi, ujue hilo jambo ni zito. Huwa hawaliagi. Nikamwambia vipi? Anasema pastor, nimejidai kwamba nimesikiliza masomo, nimekuelewa, lakini kumbe nilikuwa sijakuelewa. Nikamwambia haya, hujanielewa wapi? Anasema Mungu amenifunulia yafuatayo. Kuna kitu kilikuwa kinanisukuma moyoni niende site, napambana nacho. Anasema niko kwenye makambi, siwezi kwenda site. Anasema kikakazana kabisa, anasema saa ya chakula wakati umemaliza kuhubiri mnaenda kula. Akasema sili, naenda site. Anasema kufika site namkuta partner wangu wa biashara ameleta mganga, wanatambika. Sasa ndipo namuuliza, Bwana, sisi nimekuambia sisi ni wacha Mungu, vitu gani hivi? Asema anaanza kutetemeka. Akamwambia wewe unajua mimi nimejuaje mpaka nikaja? Sasa, sijui. Sasa niambie ukweli wote, maana nguvu iliyonileta hapa itakuharibu. Jamaa anasema nikwambie ukweli, tangu tuanze huo jamaa namleta hapa. Sasa na mimi nilikwambia Mungu hachanganywi. Sasa akaja akaniambia pastor, tufanyeje? Nikamwambia iko hivi. Kuna vitu vya diplomasia. Kuna vitu inabidi uchukue hatua kali. Gawa, share, separate. Kila mmoja ashike chake afanye nini? Hasa mchungaji, unajua mtu tamhubiri tena injili? Nikamwambia hiyo ndiyo namna ya kumhubiri iliyosalia. Ya kwamba kwa hapa tulipofika tunagombana kwa sababu tuna miungu wawili tofauti. Kawa akaondoka zake. Na mimi nikaondoka, nikaenda na maisha yangu, nikarudi kunikawacha huko. Ameanza kutoa vitu vya maana mwezi uliopita hapa. Sasa unaweza kusema pastor, hapo unamaanisha nini? Namaanisha hivi. Kuna baadhi ya watu itakubidi Mungu akuondolee watu wengine kwenye maisha yako ili mambo yaende. Lakini usiwaondoe mpaka Mungu akuondolee yeye. Mnamkumbuka Ibrahim na Lutu? Si walikuwa ni partner kwenye biashara? Tena ndugu. Saa ikafika Ibrahimu akamwambia, wewe bwana chagua utakapochagua nenda. Na Wakristo mnaonisikiliza, ikifika kwenye kugawana mali na partner wako wa kibiashara, acha tabia ya kutafuta vitu bora. Yeye mpe afanye uchaguzi anaotaka. Maana kwa kujichagulia akifikiri kwamba anakudhulumu, ndivyo anakubariki. Na kama kuna vitu anaficha ficha, nyamaza kimya, acha, Bwana atakupigania. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtafanya nini? Haleluya. Kuna saa Roho Mtakatifu anakusemesha, anakuambia kwa hiki unachohitaji kufanya, ingia kwenye kufunga. Unapambana na ile roho ya kufunga. Unasema mimi sitafunga, mimi sitafunga. Tii hiyo sauti. Kipaumbele cha wakati huo ni kufunga kwanza. Kuna nyingine haina haja ya kufunga. Sikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Ngoja niongee mambo haya kwa haraka. Nadhani mafungu mengine kwa sasa tuyaache ili niweze kugusa haya mambo kadhaa, tuingie kwenye maombi.
Kama unaandika, andika sentensi hii: funguo za kiutendaji za kifalme. Hutaikuta kwenye PowerPoint hiyo. Funguo za kiutendaji za kifalme. Na kama huna cha kuandikia usipate tabu, utarudi kwenye YouTube utaandika, utasikiliza alafu utaandika. Ila tu ukiona matangazo usibonyeze skip, unayaacha. Namba moja. Tafuta muda wa faragha na Mungu. Ili mambo yaende, tafuta muda wa faragha na Mungu. Hapa naongea na dada yangu hapa aliyekaa kwa pembeni hapo, huyo hapa. Sasa na wengine wote ambao wanafanya biashara kama ya kwake nao watapatia humo humo. Wewe unafanya biashara ya kupika chakula. Wakati wale watu wako wanapika chakula mle ndani, wafanyakazi wako umeweka pale wanapika chakula, au umeandaa material yako kwa ajili ya kuwapa ili wapike chakula. Ingia mle ndani kwenye store yako, vitazame vile vyakula, mwambie Mungu, umenipa hii kazi si ili tu nipate kipato, ni ili pia niwe baraka kwa wengine. Hiki chakula ukakibariki. Atakaye kula, sio kwamba aje tu kula tena aniletee pesa, lakini mpatie kukipenda na kufungua mambo yake. Watoto wa Mungu, mngelijua kwamba hicho mnachokitamka kinakuwa, msingefanyia mchezo hiki ninachokuambia. Wanafunzi wa Yesu walivyoona Yesu anakataliwa Samaria, wakasema, Bwana, tuagize moto kutoka mbinguni ufanye nini? Yesu akamwambia, hamjui roho mlionayo. Nyie mmetumwa kuokoa, sio kufanya nini? Maana mnachokiongea kitakuwa. Mnajua ile Yesu alivyoambia wanafunzi wake ya kwamba mtakao waondolea dhambi watakuwa wameondolewa. Mnakumbuka ile fungu eh? Na mtakao wafungia watakuwa wamefanya nini? Wenzetu kanisa Katoliki wakasema hiyo maana yake ni padri amepewa uwezo wa kusamehe mtu dhambi. Sio maana yake. Maana yake ni kwamba injili ikihubiriwa inamfungulia mtu katika hatia ya dhambi, anakuwa huru. Kwa hiyo mkiacha kumhubiria mtu anapotea. Ila mkimtamkia hii injili hii anafunguliwa. Utakachokitamka kwenye ile biashara yako, kwenye kile chakula, mtu atakuja kula, atashangaa jinsi anavyokipenda, atarudi tena. Nimeongelea kwa huyu, lakini namaanisha kwa biashara yoyote ile. Lakini hii siri huwezi kwenda kutamka hivi ninavyokuambia kabla ya kuwa na muda wa faragha na Mungu. Haleluya. Haleluya. Muda wa faragha na Mungu una nguvu ya ajabu sana. Namba 2, andika hii. Namba 2. Namba 2. Tenga muda wako wa mapumziko, wa kwako. Huu wa faragha ni wewe na Mungu. Wa kwako. Muda wa kwako wa mapumziko. Mimi huo muda wa kwangu wa mapumziko ukifika, simu zote nazima. Hakuna cha WhatsApp, hakuna cha nini. Off. Kazi yake ni nini? Inakusaidia ubongo utulie ili uanze kutafuta maarifa yaliyopandikizwa ndani yako na Mungu, lakini yamefichwa kwa sababu ya kutokutulia kwa ubongo wako. Utanielewa siku ukianza kuwa na huu muda. Tulia tu peke yako, tulia. Utaanza kushangaa. Na wakati ule umetuliza ubongo kabisa, kuna vitu vitaanza kuja akilini vya ubunifu. Ukisikia kitu kimekuja, andika. Haleluya. Namba 3. Namba 3. Zima vifaa vyote. Zima vifaa vyote vya kuingilia mawasiliano. Zima vifaa vyote vya kuingilia mawasiliano.
Ukishaandika hiyo niangalie. Unaweza usinielewe leo na kuruhusu kwenda kufanya utafiti wa kutosha. Simu unavyoiona jinsi ilivyo, ina vitu visivyoonekana lakini ni halisi. Ingekuwa tunatumia waya, tungeona mawaya mengi yamezunguka hii simu, lakini hatuwezi kuyaona kwa sababu ni wireless. Ili ujue kuna vitu vinaendelea hapa na vinaathiri akili yako na mfumo wako wa kiroho. Nisikilize hapa vizuri. Kuna wakati simu tu unaisikia kwamba inapata moto. Nani ameisugua na ilikuwa imetulia? Ni kwa sababu kuna friction inaendelea hapo ya kupokea na kutuma data kubwa sana inaendelea hapo. Kwa hiyo kunakuwa na moto mkali katika simu. Lakini kuna tafiti ambayo imezuiliwa hasa nchini Marekani kwa muda mrefu. Huyu mtafiti akaenda kuisemea Australia. Ni mwanamama. Nimechukua picha zake kadhaa na andaa na mimi somo langu, nasubiria tu ruhusa yake ya kuniruhusu nizitumie zile picha zake. Maana tafiti yake ilimchukua fedha nyingi sana. Siwezi kutumia bila yeye kuniruhusu. Bado hajanijibu. Akiniruhusu nitakuja kuonyesha na nyie. Alichukua simu hizi za kawaida, wakaanza kuzifanyia utafiti. Wakampa mtu mmoja akaweka simu yake hapa kwa muda mrefu mfukoni. Na wakaanza kuchunguza baada ya muda eneo lake la mfuko, tishu zilibadilika rangi. Nilipata jawabu wakati nasoma research ya huyu mwanamama, nikapata jawabu. Mimi wakati nimeshika, nilikuwa napendelea sana kushika simu kwa mkono wangu hapa mara nyingi sana, maana mkono mwingine saa nyingine naendesha, nafanya hivi, nimezoea, unasoma. Nikaja kugundua kila nikishika, kumbe nilikuwa nasikia ganzi kwenye vidole, sikujua chanzo chake. Wakati nasoma research yake ndio anaeleza, anasema nevu zinahangaika kukupa taarifa kwamba kuna kitu tunapambana nacho, kiondoe. Wahanga wakubwa, waathirika wakubwa ni watoto wadogo. Mafuvu yao bado ni madogo. Kwa hiyo mtu anampa mtoto wake simu, anachezea hapo katuni, na wanajua tunavyoongea nao wanaigiza. Kwa hiyo na yeye anashika hapo, naona angalia, anajua kuongea na simu. Kama umeamua kumpa mtoto wako simu, weka kwenye flight mode. Hizi wifi tunatumia majumbani kwetu, tuna wifi, maofisini tuna wifi, zinavuruga mfumo mpaka wa ubongo. Na ili uwe na mawasiliano mazuri na Mungu, lazima mfumo wako wa mwili uwe sawasawa. Ndio maana kuna uhusiano mkubwa kati ya afya yako ya kimwili na afya ya kiroho. Mtu mmoja akaniuliza, Pastor, kuvuta sigara ni dhambi? Nikamwambia ndio. Akaniambia imeandikwa wapi? Nikamwambia hakuna. Sasa wewe umejuaje? Nikamwambia kwa sababu inadhuru. Chochote kinachodhuru. Sasa hii mifumo kwa mfano, ngoja nikupe tu mfano rahisi ambao utanielewa nikienda kwa kina katika hili. Nisikimbilie kumaliza point kabla sijakuelewesha vizuri. Ukiwa katikati ya watu ambao wana mtazamo hasi, wengi wengi, unajikuta automatic unaanza kuzidiwa nguvu na wao. Kwa hiyo ni njia pekee tu hii, uwe na mtazamo chanya kuwazidi au uondoke hilo eneo. Kama umenielewa nipungie mkono. Ni kwa sababu kuna energy, nguvu tusiyoiona, inatoka kwa mtu inakuja kwako. Umegundua Yesu alipokuwa anafufua watu, hasa akiwa ndani kwenye nyumba, alikuwa anafukuza watu kwanza. Hata idadi ya wanafunzi alikuwa anapunguza. Maana kuna wengine hapo akienda nao kama ndugu yangu Tomaso, akute maiti sasa. Yesu naye ana vitu kweli. Na huenda Tomaso anataka aguse kabisa, amekufa wewe. Hata mimi nayeongea na wewe, kama kuna tukio kubwa liko mbele yangu la kiroho, iwe ni jambo la kimaombezi, au unaona hili, huu ni muujiza mkubwa extraordinary, kuna vingine sisemi kwa mtu yeyote. Haya madubasha, kama huamini ya kwamba kuna nguvu ambazo zinavuruga mpaka mambo yetu ya kiroho, lakini zipo katika mfumo wa kielektroniki wa kawaida kabisa, piga magoti hapo uombe, alafu huku watuwekee midundo ya miziki.
Uniambie kwamba maombi yataenda. Zima. Wasomi mko hapa ambao mtakwenda ku Google. Nenda ka Google effect ya wifi nyumbani. Inavuruga mpaka mfumo wa kufikiri. Ndio maana mimi sielewi hawa jamaa wametukamata pabaya sana. Maana mpaka dakika kila kitu ni mtandao. Kila kitu mtandao, fedha mtandao, mtandao. Ingia kwenye maofisi ni mtandao, mtandao. Sasa ndugu yangu unapambana na mtandao ofisini kwako, maana kuna wifi kila mahali. Ukija nyumbani mtandao. Zima hivi vifaa vyote, zima television, zima, kaa, pata muda wako na Mungu, zima vyote hivyo, tulia na Mungu wako. Namba 4. Namba 4, ungama dhambi zako na kuondoa vizuizi vyote vya kiroho. Ungama dhambi zako na kuondoa vizuizi vyote vya kiroho. Ukiandika hiyo sema amina. Niende nyingine au nimeongeza speed? Namba ngapi hiyo tumefika? Namba 5. Namba 5. Omba ubatizo wa Roho Mtakatifu kila siku. Zilizobakia nitamalizia kesho. Sikia hapa kabla ya kuingia kwenye maombi. Mafarisayo walikuwa na visima vya kujibatiza nyumbani kwao siku zote. Ndio maana Yesu wakati anaongea na Nikodemo akamwambia Nikodemo, wewe si ni mwalimu, hujui haya mambo? Yaani Farisayo akiwa ametoka sokoni, ikatokea kwamba ametenda dhambi, aidha kwa kuangalia au yote vile, akirudi nyumbani anajibatiza tena. Wao walikuwa na sheria moja ya kutembea barabarani. Ilikuwa kwanza wanavaa nguo ambayo ina vitambaa vitatu. Kitambaa cha katikati kinaandikwa amri 10 za Mungu. Kitambaa cha kwanza kule chini kinazuia amri za Mungu zisiguswe na jasho. Kitambaa cha juu kinazuia amri za Mungu ambazo zina jina la Mungu isiguswe na vumbi. Kwa hiyo akizunguka kazini kote akimaliza, akifika nyumbani kwake anafungua tu kile kitambaa anasoma. Akigundua kuna amri aliivunja yote ile, ana kisima chake, anaingia anajibatiza. Ndio maana Nikodemu na Yesu alivyokuwa anaongea, Yesu akamwambia lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Maana anajua hicho kitu. Kwenye dini yao ya Kiyahudi, dhehebu la Farisayo, wanafanya hivyo siku zote. Farisayo sheria yao mojawapo ni kwamba wakina mama hawaruhusiwi kwenda masokoni, lakini ikatokea ameenda sokoni, ukipita barabarani mama unaruhusiwa, yani unatakiwa angalau ujisemeshe semeshe ili wajue unakuja. Hujanielewa? Yani hata kawimbo tu uimbe. Maana mkakutana na Farisayo mkatazamana uso kwa uso, na kule ni nchi zao za milima zile. Kwa hiyo kuna saa anaweza akapita mkagusana mabega, itamgharimu Farisayo avunje hiyo safari, arudi nyumbani akajibatize kuomba msamaha kwa Mungu. Alafu ndio Yesu anakuja anatuambia dini yenu isipozidi ya Mafarisayo na waandishi hamuingii. Na wenzako ndio walikuwa hivyo sasa. Sasa kila anapoondoka akienda mahali anajibatiza kwa ajili ya utakaso. Leo hatujibatizi kwa maji kwa staili hiyo, ila kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukasema, mchungaji, Roho Mtakatifu yupo siku zote, kwa nini kila siku nihitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu? Ni namna ya mimi binadamu niliyejengewa kusahau kujikumbusha ya kwamba napata nguvu kila siku kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa kila asubuhi ukiamka, sema Roho wa Mungu. Sina maana lazima utumie maneno kama haya. Unaweza ukatumia ombi lolote, sentensi kwako, lakini ukiwa na maana hii, nipe nguvu mpya tena kwa kuikabili siku ya leo. Haleluya. Naomba tusimame. Naomba wale ambao hawajaleta maombi yao waweze kuyaleta hapo. Tuna dakika kama 8 tu tutoke katika eneo hili. Na ninamuomba ndugu yangu Filipo pale atutafutie wimbo namba 136 kama utakuwa nao kwenye PowerPoint. Nahitaji tuimbe leo kabla ya kuingia kwenye maombi ya siku ya leo.
Namba 136. Dr. Rafiki, kama unaufahamu unaweza ukasaidia kuimbisha. Namba 136. Naomba mikrofoni nyingine kwa ajili ya mwimbishaji. Wimbo uimbe kwa kutafakari. Kipaumbele chetu ni kwamba nifanane na Yesu, sio kwamba nifanane na mchungaji Mmbaga. Hawezi kunisaidia kitu, ila Yesu anaweza. Kipaumbele ni Yesu, kipaumbele ni mambo ya kiroho. Unifundishe Baba ile njia ya sala,
Uniendeshe sana,
niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu. Uniongoze Baba, niwe kama Yesu. Unipe pendo Baba, watu kuwaokoa, nyumbani na mjini, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu. Uniongoze Baba, niwe kama Yesu. Na unifahamishe wakati ndio mfupi, unibidishe Bwana, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu. Uniongoze Baba, niwe kama Yesu. Leo tutatumia staili nyingine. Utabaki hapo hapo uliposimama, na maboksi yetu ya maombi yataletwa hapa, na hakutakuwa na mtu ambaye atasimama hapa. Yakiletwa hapa mtayaacha hapa hapa yalivyo. Lakini kuna vitu vya kuombea siku hii ya leo. Kwa nini nimesema tuimbe huu wimbo niwe kama Yesu? Yesu alijua kipaumbele cha maisha yake. Ndugu zangu, hata kama unaenda shule, kama Bwana hajakufundisha kipaumbele, utajikuta unafanya vitu ambavyo sio. Sasa kipaumbele chetu cha kwanza nimewaambia ni Mungu, ni mambo ya kiroho, ni maombi. Lakini katika utendaji wetu tujue kipaumbele. Na hekima hii si hekima ya duniani, ni hekima ya Mungu. Katika vitu ambavyo leo ninakushauri uviombee katika maisha yako ni kumwambia Mungu, nifundishe nijue kukusikia ukinifundisha kipaumbele. Haleluya, haleluya. Maana bila kufundishwa na yeye hutajua hata sauti yake akikusemesha. Hutajua. Ninyi mnaohudumia watu kule serikalini, mashirika binafsi, kuna watu ambao ukisikia kwamba aliumia kwa sababu alishindwa kukufikia, unapata uchungu sana. Mwambie Mungu, nifundishe nijue ni mtu gani Ambaye ni wa haraka kuhudumiwa. Na Mungu atakufundisha tu. Mungu ni mwaminifu, atakufundisha. Usinitafute mimi mchungaji ukaniambia pastor, nifundishe nitasikiaje sauti ya Mungu. Nitakudanganya. Maana Mungu ana namna yangu ya kuongea na mimi ni tofauti na namna yako. Mwambie Mungu nifundishe nijue. Atakuelekeza. Mfano wetu ni Yesu Kristo. Siku zote alitafuta uso wa Mungu. Naye akatuambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mtazidisha. Ni mazidio tu. Unataka kwenda kwenye interview, kipaumbele ni Mungu kwanza. Ukiwa umesimama namna hii, fumba macho yako, ongea kwa maneno yako, mwambie Bwana akufundishe kutambua vipaumbele. Mimi nitaendelea kuongea, wewe ukiwa umefumba macho. Ninachoongea tu ni kukuongezea katika vitu vya kuomba. Kwa fumba macho, ongea na Bwana wako. Mwambie pia akufundishe vitu gani vya kutupilia mbali, uachane navyo, havifai. Kuna vitu havifai, bado unavyo, umevishikilia. Uko busy. Vitu ambavyo havijengi, akufundishe kuviacha. Hata kama vinaonekana vizuri kwako, ila Bwana akikwambia hivi achana navyo, tii sauti yake. Wale mnaofuatilia online, ongea na Mungu wako pia kwa mazingira uliopo, sema naye. Baba twakujia, uwe msaada, uwe kimbilio, twakusihi. Dunia ni giza, tukitengwa nawe, tufariji hapa Baba yetu. Baba twakujia, Baba twakujia, tu dhaifu, usitugeue, tusikie. Salama tulinde, salama tulinde kati ya taa.
Uwe raha yetu, uwe raha yetu mashakani, mashakani. Roho yasumbuka, roho yasumbuka. Baba tujalie, Baba tujalie, twakuomba sana, twakuomba sana, tupe nguvu, tupe nguvu. Baba twakujia, Baba twakujia, tu dhaifu, usitugeue, tusiki. Turudie chorus. Baba twakujia, Baba twakujia, tu dhaifu, pale sema na usituache, na usituache, na usituache, na usituache, tusikie. Baba yetu Mungu mtakatifu, wimbo huu ukawe ndio dua yetu, na yale tuliyoyasema mioyoni ukayaunganishe. Hekima yako tu ndio tunayohitaji. Tumepambana na vitu vingi visivyo na maana, tumesahau kipaumbele. Kuna wakati tumeona magumu katika maisha, kumbe tumesahau kipaumbele. Tufundishe, tukiamka asubuhi tuseme na wewe kabla ya kushika simu zetu. Tusaidie asubuhi tuseme na wewe kabla ya kusema na mtu yeyote. Baba, tufundishe maombi ya kitandani kabla hatujaamka. Tumezoea kanuni za kidini ya kwamba ukiamka lazima uende mahali ukaite watu mfanye maombi ya pamoja. Kumbe tumesahau maombi ya kitandani, maombi ya Daudi. Daudi alisema, nilipokukumbuka kitandani mwangu na alikutafakari. Tusaidie na sisi tujifunze maombi ya kitandani kabla mguu wetu haujashuka kwenda hata kuingia bafuni asubuhi. Tuanze na bafu ya kiroho, utuoshe. Tufundishe pia kuomba maombi yasiyo na kiburi, yaani hata yule ambaye tuko naye kitandani asisikie. Maana bila hivi kuna saa tutaingiwa na kiburi cha kiroho. Tuanze kujiona sisi ni wa kiroho kuliko mwingine. Tuanze kujitutumua na kujionyesha kwamba tunajua kuomba sana. Kiburi hiki kikiinuka, kishushe kwa mkono wako. Tufundishe kuwa watu wa siri na wewe, lakini tufundishe maombi ya asubuhi. Ninakushukuru sana, maana watoto wako ambao wanasikia semina hizi, walioko hapa na wanaofuatilia kwa mbali, unakwenda kuwajaza nguvu mpya. Hawatakuwa kama walivyokuwa hapo nyuma. Kuna kitu kipya kinaumbwa ndani yao. Ushindi wa dhambi unaumbwa ndani yao. Ushindi wa kiuchumi unaumbwa ndani yao. Ushindi wa kimahusiano unaumbwa ndani yao. Na wanapoona matokeo haya, wasimsifu mtu, wakusifu wewe. Nani awezaye kutenda miujiza hii kama sio wewe? Pokea sifa. Warudishe nyumbani salama. Na hawa malaika ambao wamesimama katika maboksi haya, tukiwa sisi hatuwaoni kwa macho, wakawasilishe dua zetu kama upendavyo wewe. Maana ni wajumbe tu waandikao kile tunachokitamka, Wasomao kile tulichokiandika kwa utukufu wako. Ninakutukuza sana, maana leo nimeona uwepo wako wa kimafundisho usio wa kawaida. Warudishe nyumbani kwa amani, wasipatwe na baya lolote. Wajaze imani, imani kwako, maana ndiwe utendaye haya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.